Amen. Ongeza tena makofi kwa Bwana aliye hai. Amen. Namshukuru Mungu kwa uzima wake na utunzaji wake. Nimeamka vizuri, asante kwa maombi. Asante wazee wangu wa imani, baba zangu na mama zangu. Asante uongozi mzuri, nashukuru mno, na sitaacha tena kumshukuru maaskofu wetu, lakini pia nikajua kumbe na mzee Mwisha yuko humo, ni askofu wetu. Kwa nashukuru wazee wetu wa imani hawa sana, lakini sitaacha tena kumshukuru babangu Bishop Dr. Kaganga. Najua yuko live anatufuatilia kupitia Joy TV, lakini pia tuko live kupitia NYTV. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ni mwema na namshukuru Bwana. Nilisema jana nimeoa, hiyo siachagi kusema. Mke wangu ni mwanamke, yuko hapa kwenye viwanja hivi, yuko, mimi najua yupo. Wewe tulia tu, tuliza boli, kesho utamuona. Tuliza boli. Naomba twende kwenye maandiko matakatifu, kitabu kile cha Mathayo. Nitakwambia hiyo kazi yake hiyo inapita huko kwenye daladala, nitakwambia vizuri baada ya kidogo hiyo. Wewe subiri kidogo hapa nasoma. Sio wote wanalewa, wanajiuza, wanafaa, wanapenda, sio kweli. Nakwambia leo kitabu cha Mathayo, Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura yake ya 12, tasoma mstari michache 43 mpaka 45. Alafu ndapenda kwa kitabu changu pendwa cha Marko tulipoanzia jana, tutarudi nyuma hatua chache. Maandiko yanasema katika jina la Yesu kama ifuatavyo: pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema nitarudi nyumbani kwangu. Sikiliza shetani alivyo mwanaharamu, pepo mchafu. Yaani kwenye mwili wa mtu anaita nyumba yake. Anasema nitarudi tena nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija akiona iko tupu, imefagiliwa na imepambwa kwa umbea, kwa umalaya, kwa usagaji na kadha wa kadha, akiona imepambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, na huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Injili ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu. Kwa nini Marko? Nampenda tu, mtu wa kazi. Marko ni mtu wa kazi, yaani papa mtu wa kazi anaeleza, lakini nimependa kwa habari hizi amezieleza vizuri kuliko Dr. Luka, kuliko sana, yani kuliko Dr. Luka ambaye daktari anapenda kudadavua. Marko sura ya 5 tulisoma jana hapo mistari ya mbele. Leo naomba tumwanze mwanzo. Biblia inasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Tamu sana hii. Na alipokwisha kushuka chomboni, huyu ni Yesu Masia, mara akakutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Nisaidie kusema mwenye pepo mchafu, mwenye pepo mchafu. Sawa, huyo mtu ana pepo nini jamani? Ana pepo mchafu. Hakuna pepo msafi. Shetani ni shetani, majini ni majini. Hakuna majini mazuri wala mabaya. Kumrazi ashakumsoma tu, sitaka niongee ni vurugwe leo, lakini acha haya. Lakini Biblia imeyataja, yani uchafu ni uchafu. Mavi hata uyapake perfume ni mavi. Mnirehemu tu, nyongo imetibuka mapema leo. Makao yake yule mtu anasema aha, mwenye pepo mchafu, makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu aliyeweza kumfunga tena. Hakuna mwanadamu aliyeweza kumfunga tena. Naipenda hii, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu, kumbe hadi pingu na minyororo akaikata ile minyororo na Kuivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Ila jioni ya leo yupo mwenye nguvu anaitwa Yesu, na siku zote usiku na mchana alikuwa kwa makaburini na kwenye milima akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu mtoke huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, jeshi. Legion maana yake jeshi, yani ni kikosi cha mapepo 2000 mpaka 6000. Watu wanateseka mno, alafu wamtaki Yesu. Ila jioni ya leo watampata Yesu mzuri. Akasema anaitwa Legion kwa kuwa tu wengi, akamsihi sana asiwapeleke kwa nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilishwa. Pepo wote wakamsihi wakasema, tupeleke katika nguruwe, yani kitimoto, tupeleke kwenye kitimoto. Sasa sio kitimoto inayouzwa ina pepo. Wewe tulia wewe, alafu uwe na adabu wewe. Nyama ya watu tamu kuliko zote naye. Tulia wewe, acha kutukana wakati mwenyewe unailaga kimya kimya. Nyekea Konstantinople, nyekea Konstantinople, watu wasini, kwani hatujui unaila? Mfanyie kavu fasta fasta, watu wasinione, tunajua unakula. Acha ujanja hapa. Akamwambia, akawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka, wakaingia kwa wale nguruwe, na kundi lote likateremkia kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2000. Waliokufa walienda baharini, walio hai sasa acha waliwe. Na hilo ndio neno la Bwana. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Ningaliweza kusoma kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 7 na ya 8 kwa habari ya Firauni au Farao. Sikuwa naelewa wakati mdogo, mpaka nikaanza kujifunza Kiarabu kidogo, kwa nini walikuwa wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Sasa Firauni ni Farao. Sheka Bonga upo? Mwanangu asante, tunafuata kanuni. Mwanangu huyu katoka Arusha, na usiondoke, hata nikiondoka unakomaa mpaka mwisho, fuata kanuni. Jamani, haleluya, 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 haleluya. Jioni ya leo namtangaza huyu Yesu ambaye yuko juu ya nguvu zote za giza, yuko juu ya pepo wote wabaya, yuko juu ya pepo wote wachafu. Anaitwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ambao unashangaza kuona leo wanadamu wanakataa kumwelewa Yesu kama mwana wa Mungu aliye hai. Lakini mtu huyu aliyekuwa na pepo mchafu alipomwona Yesu kwa mbali, maandiko yanasema akakimbia, akapiga magoti, akamwambia, tuna nini na wewe Yesu mwana wa Mungu aliye hai? Nasikia la kumleta kwako tena huyo Yesu asiyebadilika, aliyeponya ataponya. Jana aliokoa, jana aliponya, na leo yuko tayari. Maana leo ni siku yako jamani. Haleluya, haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya. Anaitwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ana uweza na mamlaka juu ya nguvu zote za giza. Kwa nini zinaitwa nguvu za giza? Kwa nini wanaitwa pepo wachafu? Na hapa nikiwa naeleza habari yake nasikia raha. Pepo wachafu au shetani au marohani, nasikia sifa yao moja tu, siwapendi ila nafurahishwa na sifa yao moja ya kwamba hawaogopi chochote, hawaogopi yoyote, ila wanamwogopa aliyeokoka, aliyempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hawaogopi dini. Oh, nisikilize, na hii ndio habari njema. Umekuwa una dini yako lakini unateseka. Pepo mchafu yeye anaweza akageuka, akabeguka, akaingia hata kwenye heleni.
Nakumbuka siku moja nikiwa nimekwenda kwenye injili na Yesu kwenye mji wa Morogoro. Asubuhi tulikuwa na ibada, mchana likawa kongamano kubwa. Yule aliyeimbisha, sasa unisikilize vizuri hapa, kama hujaokoka sawa sawa, pepo mchafu anaingia. Nimekwambia ogopi dini, hata ukirukaruka, hata ukibeba Biblia, kama hujaokoka, kama Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye aogope kitu. Nisikilize Mtanzania na uneko hapo mbali, pepo mchafu anaweza akageuka chochote, anageuka chochote. Yule pindi wakati tunahubiri asubuhi akatuimbishia, leo akatembea. Jioni wakati tunafanya maombezi nikashangaa, pepo zimemwangusha wa kwanza. Nikasema ni nini natokea hii? Nini natokea Yesu? Nikamwambia mwanangu, nini kimetokea? Ananiambia baba, nilikwenda bafuni kuoga, siku nikakuta heleni, sikujua za nani, nikazibeba tu, wala sikuuliza. Na ndio matokeo yake, kichwa kikaanza kuniuma, nikajisikia vibaya ghafla. Ndio matokeo haya. Pepo mchafu anaweza kugeuzwa watu wabaya wale wafuka majini. Nami natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, unayafuga na yaamuru sasa ya kugeukea, ya kunyonge mwenyewe. Umeona la watesa wa Tanzania, umewaonea watoto wa watu, wamewatesa ndoa za watu, wametesa kazi za watu, wametesa biashara za watu, wametesa akili za watu. Jioni ya leo yuko Yesu. Maandiko yanasema waliomkimbilia wamekuwa salama. Jioni ya leo, kimbia kwa Baba, kimbia kwa Yesu, kimbia kwa Bwana. Jamani, amina, haleluya, haleluya, jamani, haleluya. Anaitwa Yesu, wanaweza wakageuka. Pepo mchafu anaweza kugeuka chochote chochote. Wako watu wanaumwa, anaweza kugeuka paka, wala siogopi, anaweza kugeuka paka, ila unaona anaelewa, anaelewa, wala msikemee. Kama vipo leo ni kindumbwendumbwe. Ana Yesu ambaye hapendi watu kuonewa, hapendi watu kuteswa na shetani na wajumbe wake. Yuko kwenye viwanja hivi, yupo kukusaidia, yupo kukufungua, yupo kukuokoa. Haleluya, haleluya. Anaitwa Yesu, nampenda kuliko maelezo. Maana yeye tukiingia ndani yake, wachawi na majini, mapepo na wafuga mapepo hawatuoni. Jana niliwatangazia, nikawapa na majina, nikawaambia roga, hawakuweza. Maisha yaliyookoka yanafichwa ndani ya Bwana. Wakija usiku hawatuoni, wakija asubuhi hawatuoni. Kuokoka la, kuwa na Yesu la, jamani, haleluya. Kisilete nyodo wakati hauna Yesu. Pepo mchafu, pepo mchafu. Maandiko yanasema Yesu akiwa anatoka, amemaliza kuhubiri mkutano, wanafunzi wake wakamchukua akaenda nchi ya Wagerasi. Yesu anathamini hata nafsi ya mtu mmoja. Jioni ya leo, wazee wa Pentekoste hawa wa CPCT wilaya ya Temeke wamethamini nafsi yako, wamethamini maisha yako, wanajua unaonewa, ila leo msaada wako upo kwa Yesu aliye hai. Pepo mchafu wanaweza kugeuka ugonjwa. Wako watu wengi unaumwa, wenda na jioni ya leo umekucha, lakini umebarikiwa kwa kuwa umekimbilia kwa Bwana. Pepo mchafu amegeuka magonjwa yako, magonjwa na wewe ni shahidi. Waenda hospitali wakayapima, wanasema hatuna unachokumwa, hatuoni unaumwa nini. Unawaambia hali yangu mbaya, nasikia na uvimbe kabisa, tena unatembea, nikilala na usikia, nikigeuka na usikia. Madaktari wakipima hawauoni. Pepo mchafu anaweza kugeuka magonjwa. Wengi wanateseka, hawajui wanaumwa nini.
Kuna vitu vinatembea kwenye mwili wangu, vinatembea. Nimeombewa, nimepewa maji ya baraka, nimepewa maji ya upako, nimepewa mafuta. Habari njema ni hii, shetani na wachawi hawaogopi maji. Sikiliza tena mwanangu, nikiomba basi hata kesho ushuhudie. Alikuwa mganga wa kienyeji yule, sione anaimba fuata kanuni, ndo alikuwa anawatengenezea na maji ya upako. Kesho useme kidogo, dakika 5 zangu nitakupa za kuhubiri, nitatumia muda wangu vizuri. Pepo mchafu aingia kwenye maji, anaweza kakaa kokote, anaweza kugeuka chochote, anaweza kugeuka mateso. Aligeuka mateso kwa yule baba wa nchi wa Gerasi. Lakini kabla sijakwenda kule, leo angalia na ndoa yako. Waliona unafaidi, waliona mnavyopendana, waliona mnavyokuwa na amani na watoto, waliona mnavyosikia raha, wakakuangalia, wakakupima wanga, wakakupima wafuga majini, wakakuona mwepesi. Wao wanapima, wanaelewa. Wakipima hapo wanajua haya maji marefu mwanangu hawawezi kuingia kama una Yesu. Hawaogopi dini yako, hawaogopi dhehebu lako, hawaogopi maji ya baraka, hawaogopi Biblia, hawaogopi kitabu chako cha kubwa, hawaogopi dini. Wao wanatesa, lakini Yesu yupo kukufungua. Jamani, haleluya! Shetani haogopi dini yako. Pepo mchafu haogopi dini yako, haogopi dini. Jana tuliona mkuu wa sinagogi aliibiwa na mtoto wake. Haogopi dini, haogopi uchungaji, haogopi waskofu, haogopi chochote. Wewe unaingia mlango gani? Wewe unasoma kitabu gani? Wewe unasali mara 100? Anamwogopa Yesu. Mapepo na wachawi wanamwogopa Yesu wa kweli. Haleluya, haleluya, haleluya. Pepo anatesa, ndoa yako imeharibika, hauna hatia mtoto wa watu, ndoa yako imeharibiwa. Ni wajinga tu. Siku moja nilikamata mmoja, nikaona moji, nikawaambia kwa nini mnatesa watu wa watu? Akasema tunajisikia raha, raha kuona mwanadamu anateseka. Habari njema ni hii, Yesu anasikia huzuni, anahuzunika anapoona unaonewa, anateseka. Na jioni ya leo yupo aje akupe raha, akutoe kwenye mateso, akupe raha. Utakapookoka Yesu atakata mateso hayo. Jamani, haleluya! Pepo mchafu haogopi dini, haogopi dini yako. Kuna watu na dini kubwa ya zamani yako kubwa tena, na mimi naiheshimu, ila shetani haiogopi, shetani wala haiogopi. Na una dini sana, na hata leo umeenda umesali, uenda umefunga, lakini bado una mateso. Kama hujaokoka, nanyoosha Kiswahili hapa, kama hujaokoka, pepo mchafu hatakuonea, hatakutesa. Na wengine niseme hii ndio habari mbaya, hii ndio habari mbaya. Mathayo anaeleza pepo mchafu anapotoka, hata leo tutamuita Yesu, atayatoa kwa jina la Yesu ali hai. Yanapotoka kwenye mwili wako, yanaenda mahali pasipo na maji, yanazunguka, yanafanya survey, yanachunguza, yanasema tayari kuna moto. Alienda kwenye ibada, ameacha dhambi, yanachungulia, halafu baadaye yanarudi tena, yakiona tayari umeanza umbea, tayari umeanza kutamani, tayari umeanza uzinzi, tayari umeanza wizi, tayari umeanza tabia chafu. Biblia inasema anaenda anachokoa wenzake saba walio waovu kuliko yeye, wanaingia kwenye mwili wako. Ndio maana umeombewa sana, hali yako ni mbaya. Nasema mchungaji, haujanipa maji. Na nani aliwaharibu wa Tanzania? Chusi kaja binti mmoja mrembo na hela zake, niombee mchungaji, nasikia mauzauza, naona kifo. Nikamwambia Yesu msaidie mtoto wa watu. Nikamwambia nenda kwa amani katika jina la Yesu, amen. Nikamwaga kabisa, nenda kwa amani. Akarudi tena, mchungaji, hauna chochote. Nikamwambia una maana gani yani? Ndio naondoka hivi. Nikamwambia ondoka kwa jina la Yesu, namaanisha ondoka.
Karudi tena, hauna cha ziada. Nikaambia cha ziada ni jina la Yesu aliye Matendo ya Mitume 4:12. Hakuna jina jingine lililopewa wanadamu lenye mamlaka, lenye uwezo juu ya shetani na pepo wachafu zaidi ya jina la Yesu. Ni jina la Yesu, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu. Haleluya, haleluya, ni jina la Yesu. Haogopi dini shetani. Nimekwambia okoka, anasema na dini yangu mchungaji. Shetani haogopi dini, atakutesa, amekuhuzunisha, ameiharibu ndoa yako. Pepo mchafu amechukua mume wako na kuonea huruma. Kimbia kwa Yesu jioni ya leo. Wenzako wamekuchezea, wenzako wajanja wamekuwahi, tayari mume wako amehama. Mmoja akaniambia mchungaji, alihamisha kidogo kidogo, alianza na koti moja na suruali, akaenda nazo, akaondoka suruali ya pili na shati, akaondoka na viatu pea zote. Sasa hivi anakuja tu mara moja, kama akisikia sana anaweza akaja akaacha kaela akaondoka zake. Pepo mchafu ameiharibu ndoa yako. Shetani sio ndugu yako, shetani sio mama yako, wachawi sio wajomba zako. Acha kujificha, acha kuogopa wanadamu wakati unateseka. Yesu yuko jioni ya leo. Kimbia mateso, kimbia taabu hiyo, uje unusuru maisha yako jamani. Haleluya! Pepo mchafu ametesa maisha ya watu, ametesa ndoa. Ile mama anasema inakuwaje? Nikamwambia usiulize maswali ya kitoto, okoka. Hakuna maji wala kitambaa hapa. Kitambaa tunafutia jasho, kitambaa kijabeba upako. Na ndio nikwambie siri yako, una kitambaa na bado unakabwa usiku, wamekugeuza. Na nimekwambia nafurahia, maana hawale wanapenya. Unatuletea nyodo, okoka utaki sasa hivi wanakusubiri usiku. Si unaogopa watu, na uenda uliyekaa naye ni mwenyewe anakusubiri, anasema ya Rabbi Mola, lipeleke jua lizame ili nimkomeshe. Nilimuona kwenye mkutano alafu hajaokoka, lipeleke lizame. Wewe unaogopa, nikiokoka huyu atasemaje? Anakuambia subiri giza lizame, lizame kidogo nikuoneshe. Pepo mchafu, haujawahi kufurahia. Juzi mpaka nilisikia machozi yananitoka. Akaja binti mdogo, nadhani kidato cha kwanza cha pili, akanambia mchungaji, naomba uniombee. Nikamwambia najua unasoma. Mungu alinificha kunionyesha shida yake haraka. Nikamwambia nakuombea masomo, nakuombea upako, lazima uende chuo kikuu, uwe profesa kama mimi, katika jina la Yesu. Amenenda. Naona anasema mchungaji, bado naomba kaa. Nikamwambia nini mwanangu? Anaambia mchungaji, nimeteseka siku zote tangu niko shule ya msingi, nimeteseka, niko naota, lakini sio ndoto, nikaja kujua naota natembea na walimu wangu wa shule ya msingi, nimeenda sekondari moto na waka. Nikamwambia si unasoma shule ya wadada tu? Akanambia mchungaji, ni mateso. Pepo mchafu haogopi watoto, haogopi wa mama, haogopi wa baba. Nikasikia kuchanganyikiwa siku moja, nakutana na mama mmoja ananiambia sasa yanibaki usiku tu, yananibaka kwenye daladala, yananibaka nikiwa sebuleni, yananibaka peupe mchana. Shetani hana huruma. Yohana anamweleza amekuja kuharibu maisha, amekuja kuchinja hatima, amekuja kuchinja na kuua. Namtangaza Yesu jioni ya leo, amekuja Yesu ili tuwe na uzima, ili tuwe na utele, ili tusionewe, ili tusikie amani. Jamani, haleluya! Shetani pepo mchafu haogopi mtoto, haogopi mkubwa, haogopi mkubwa au mtoto. Nikiwa Dodoma nichanganyikiwa, nalipokwenda kwetu Tanga na mke wangu, tulienda muda fulani kuhubiri Tanga, toto vidogo, anasema mama ajui, ila mimi ninja na nishamtesti mara kibao mama, nampiga kitu, mimi sina utani. Pepo mchafu, mtoto mdogo Maana siku ya kwanza pepo zilikuwa zinawatoka, siku ya pili zikawatoka, siku ya nne mama zao wakaja, anawafanyia nini huyu? Anawafanyia nini watoto wetu ndio wanaanguka anguka. Nikamwambia umewahi kukaa na mwanao, unamjua mtoto wako, tena pole yako Dar es Salaam, unayeamka saa 10 usiku au umeacha amelala, unarudi saa 5 usiku amelala, haujawahi kuongea naye. Wengine alianza kidogo kidogo, pepo mchafu alikuja kwa sura ya bibi, akasema bibi, tukaondoka naye, akanipa pipi. Siku ya pili nikaondoka naye, akanipa kikombe, lakini juisi ile haina ladha, kumbe ni damu. Na sasa nikazoea, sasa hivi napenda damu sana, na hata mama akinipiga piga naye nitamuondoa ninywe damu yake. Pepo mchafu hana huruma, haogopi watoto, haogopi wa baba, haogopi wa mama, haogopi wa bibi, anamwogopa baba aliye na Yesu, mama aliye na Yesu, mtoto aliye na Yesu. Haleluya! Pepo mchafu leo ameingia hadi kwenye simu. Na juzi nilikuwa na marafiki zangu watafiti, walikuwa wanafanya utafiti, wakaniambia, mchungaji, rafiki yetu, rafiki wa mwisho wanaonyesha mwanadamu na kuna pepo wachafu wengi sana kwenye simu, na wewe unajua kwenye simu. Anasema kwa sasa mwanadamu anaweza akashika simu mara 300 kuliko kitu kingine chochote, mara 300. Na wewe mwenyewe si ni shahidi, unaweza ukaitoa, hamna aliyekubipu, hauangalii saa, unaifutafuta. Nani kakwambia imechafuka? Inakwambia nishike tena, inakwambia niwekee bando, inakwambia nifungue, twende hapo Facebook hapo Umeona hiyo mimama hiyo, umeona iko uchi hapo hapo, kaa na wewe unajua umeathirika. Ulianza taratibu, sasa ni bingwa wa ngono, ni bingwa. Nimeshuhudia pepo mchafu akiharibu ndoa kwa kichinga mno. Umekuwa gwiji, profesa wa kujichua sasa. Yule dada amekuja ananiambia, mchungaji, ndoa yangu hamna. Nikamwambia una maana gani? Ananiambia hamna, mume wangu hamna. Nikamwambia wewe mwanamume ni mwanamume wewe, hata wewe mfupi kama kibiriti, mrefu kama nyundo, hamna hamna maana yake nini? Akanambia hamna kitu pale. Kwa nini? Anasema na nilimkuta mwenyewe anajichua, raha yake ipo kwenye kujichua. Pepo mchafu uko hapa, uko hapa, sio kwamba unapenda, yani pepo mchafu amekamata maisha yako. Hata wakuombee, hata wakumwagie maji kutoka Ulaya, wakamwagie maji kutoka Dubai, haiwezi katoka. Dawa yake ni Yesu, dawa yake ni Yesu, alia, dawa yake ni Yesu, alia. Pepo mchafu hana huruma, yeye ananyonga na Bwana wa. Kimbia kwa Yesu we salama jioni, kimbia kwa Yesu we salama. Yule binti anasema sikuelewa imekuwaje kuwaje, nikajikuta nimetumia nauli yangu mpaka chumbani. Akapanda gari, sio daladala hizi, si Gongo la Mboto wapi shilingi 300, si Kawe Kimanzichana, si shilingi 1000. Akapanda basi mpaka mkoa mwingine. Anasema tulichati kwenye Facebook, tulichati tukakutana tena Instagram. Basi akanionyesha maungo yake yote. Alivyonionyesha maungo yake yote, akaniambia basi unakuja lini? Mwenyewe mchungaji nilijipeleka. Pepo mchafu uko hapo, huenda hujui mambo gani umeyafanya, unajutia, unasema sikupenda kumsaliti mume wangu, najua wewe ni mtu mzuri, tatizo lako pepo mchafu amekamata. Najua upendi kulewa, ila pepo mchafu amekula hela yako. Kila ukipata, kuna baba mmoja ni msomi kweli kweli, kila akipata hela lazima aende baa mpaka ziishe zote, na wanambeba wanamtupa kwao. Imekuwa ni msiba mamake. Wenda na wewe uko hapa una msiba umebeba matokeo ya pepo mchafu. Kwa nini uteseke? Kwa nini uteseke? Yupo Yesu bure, njoo uokoke leo, akatue mzigo wako. Anaweza kukusaidia, anaweza kukuponya. Haujachelewa, haujachelewa jamani, haleluya. Pepo mchafu. Na wewe unajua kuna watu wanadanganya kuliko shetani.
Kuliko shetani. Hata hapa leo umedanganya, umeuliza uko wapi? Ukasema nipo Kimbangulile. Hapa sio Kimbangulile. Baba mmoja nikutana naye hapo hapo rangi tatu, anaulizwa na hisi alikuwa mke wake, halo, uko wapi baby? Na simu lake lenyewe linaongea kwa sauti, hapa niko Mtwara mjini. Pepo mchafu wewe, unaongopa kuliko shetani na mapepo yake. Utaki hayo maisha, nafahamu yataki, lakini dini yako imeshindwa kukusaidia. Ndio maana tumemleta Yesu. Najua upendi kunywa, kila hela ukipata huna maendeleo. Wenzako boda boda hiyo hiyo wanamiliki nyumba, wanamiliki magari, wanamiliki miradi mikubwa. Naelewa mimi, naelewa biashara, naelewa siku usione hapa nimevaa suti kwa heshima ya Yesu ukajua nimetoka Marekani jana. Hakuna, ni mtoto wa Kitanzania. Naelewa kuuza mandazi kwenye kichwa, naelewa kuuza machungwa. Ukiamua kumpata Yesu, Yesu anaheshimisha, anakutunza. Huyo pepo mchafu, wenzako biashara hiyo hiyo ndogo wanafanya makubwa. Sio kwamba hiyo yako ni mbaya, tatizo lako hujaokoka, umeipenda dini yako na mapepo yanakuonea. Kimbia kwa Yesu jioni ya leo jamani. Haleluya, haleluya, haleluya! Yu hai Yesu leo, yuko tayari kukusaidia jamani. Haleluya! Sema mchungaji, nisaidie, natamani kuacha. Na shetani haogopi Kiingereza, haogopi usomi wako. Zemi, zeyu, hakuna zeyu hapa. Unafanya zeyu, kuna uzinzi unaopiga. Si nimekuwa chuo kikuu, nimefundisha chuo kikuu, na waona maprofesa wanalala libaba na mamvi inalala na kabinti kakuzaa. Usipolala na mimi utaufaulu wewe. Usipochagua unalala na mimi au unarudi kwenu. Na vibinti vingine havina Yesu, tutafanyaje basi? Vikakubali. Mibaba meshima, ndevu zimegeuka rangi, nywele zimegeuka rangi, inafanya mauchafu. Sio wao. Unapouliza namwambia sasa mkuu, kwani umefanya uchafu na mtoto wako? Anaambia hata sielewi bwana, achana nayo maisha mchungaji, tuendelee na maisha yetu. Naambia hapana, ndani yangu nikaelewa watu sio wabaya, lakini shetani pepo mchafu amewapa magonjwa, amewapa ndoto mbaya. Uko hapo unateseka na una ndoto njema mawekota. Unaambia mchungaji, ni ndoto za misiba, ni ndoto za mauti, ni ndoto nagongwa na gari, ndoto nagongwa, ndoto nakabwa, ndoto nachinjwa. Hiyo ni kazi ya shetani. Ila jioni ni jioni ya Yesu. Yuko Bwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Baba wa watu aliyeteseka kwa miaka na miaka, akafungwa pingu, akazikata, akafungwa minyororo, akaikata. Pepo mchafu. Yesu akaenda akamwambia, leo ni siku yako. Akasajodo, akamfungua. Yule Yesu aliyemfungua baba wa watu aliyeteseka usiku na mchana, akageuza makazi yake yakawa makaburini. Leo yuko hapa, leo yuko hapa, leo yuko hapa. Haleluya, haleluya, yuko hapa, anaweza kukusaidia. Sema mchungaji, sitamani mimi, sitamani kuwa nashinda kwenye vigodoro mpaka asubuhi, sitamani. Sio wewe, wewe ni mtu mzuri. Shida ni pepo mchafu aliye ndani yako, sio wewe. Hongera kwa kuwa na dini, lakini haijakusaidia. Mtafuta Yesu jioni ya leo, umpokee Yesu jioni ya leo, aongeze thamani maisha yako. Pepo mchafu ameshusha heshima yako, uliozaliwa nao, uliokusoma nao, ukikutana nao wewe ni kama bibi yao. Pepo mchafu amekuzeesha kwenye dhambi na mateso. Ila sikiliza, ukija ndani ya Bwana, ukija kwa Yesu, nampenda Yesu aliye hai, anageuza historia, anabadilisha waliochoka, waliokataliwa, walioumizwa. Tunapewa tumaini jipya ndani ya wokovu. Yako majibu yako jamani, haleluya. Simama kwa miguu yako tukaombe. Ramaseke shatalabayande Rema saka. Haujawahi kufaidi na dini yako unayo, haujawahi. Udada wako umechanwa chanwa, pepo mchafu ameuchana chana udada wako, unaona mpaka aibu. Ni ndoa gani utafungishwa? Maana wote wakikuangalia wanalia. Na Mungu alivyo ajabu, vile vimeo vikiokoka, vimeo Mungu anavipaga mapema la kweli za mbingu. Yaani Mungu naye Bwana. Kuna vimeo, wenyewe wazee wa imani mnajua. Kuna vimeo huko vilikuwa hovyo. Wazinzi wa kimataifa wakiokoka alfajiri, asubuhi, jioni, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, jamaa limempenda linaolewa. Yaani Mungu hana upendeleo. Huyu Yesu mzuri wewe. Yesu mzuri wewe. Wanakuita kimeo nje ya Yesu, ukiingia huku. Kwani sisi tulikuwa tunatamanika unavyoniona hapa? Yaani mwenzako hapa nimehama, natoka uzee na kuja ujanani. Ningekuonesha picha zangu za zamani utalia, utajuta. Mpaka nawazaga yule mwanamke alinikubalije? Nikiangalia picha, msuruali uko kule, mkoti kama nadhani damu nataka niwekewe damu. Ovyo ovyo. Wake zetu hawa waacheni, acha nimpende mke wangu. Najua upo mke wangu kokote ulipo, mwa. Yesu. Pepo mchafu akitoka anabadilisha maisha. Najua upendi kufanya unavyofanya. Unataka kuokoka, tulia. Tulia, utaokoka. Utaokoka. Usijali, utaokoka. Nakupa muda, tulia. Nisikilize. Hii ni jioni yako ya baraka, sogea tena mbele. Pepo mchafu. Ramaseke. Shatalamayande. Pepo mchafu atakuachia. Anasema mchungaji, nasikia kama mzito kichwa, kama nimebeba gunia. Alishukagi kwa dua wala kwa maombi na maji. Inashuka kwa jina la Yesu. Inashuka unapookoka. Ukiokoka unasikia mwepesi. Upo unanisikia na unajikaza. Unasema naogopa watu. Kimbia hadi kule nyuma na kuona. Sogea tena mbele kwa jina la Yesu. Sogea, usiogope. Shatalama yande. Wamegeuza mwili wako, wamefanya dampo lao. Ukimaliza ugonjwa huu na kuja ugonjwa huu. Ukimaliza hili na kuja hili. Wewe ulivyo mzuri hivyo, wewe ni wa kuachwa. Wamekuchezea pepo mchafu. Ila leo historia yako inageuzwa kwa jina la Yesu. Panatosha hapo, godi wa kidogo inatosha. Panatosha. Rama saka. Sogea tena, sogea tena, kuna gap pale, sogea, usiogope. Hii ni jioni yako. Shetani sio mjomba wako. Shetani sio shangazi. Shetani haogopi chochote. Anamuogopa mtu aliye na Yesu. Leo utalala kama mtoto. Tuliookoka tunalala, tunalala usingizi. Tunalalaga fofofo. Si wewe ndio unalala kingamngamngam. Mara bibi kanikaba, shangazi, mguu umechomoka. Unalala unatembea na kichwa. Bado. Sina unaonaga eh? Unaota unakimbizwa na wenzako wote wamekimbia na wao wanakupata. Shetani hana huruma. Nilijua hata tuloga zamani. Nikajua shetani basi angeachia na maskini asiwaloge. Shetani ni mpuuzi. Wachawi hawana muda. Wanaloga mpaka maskini. Maskini hana mpaka kijiko, kijiko hana, lakini naye analogwa. Naambia okoka na dini yangu. Praise, karibuni kwa mwimbo kidogo wakati mtu wa Mungu hapa. Wakati mnatuni mwimbo wenu, acha nimshukuru Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Mungu mkuu mwenye uweza, uliye juu ya pepo wote wachafu, uliye juu ya nguvu zote za giza, uliye juu ya uganga na wakanga, uliye juu ya marohani na majini, nimenena habari yako Yesu. Haujawahi kubadilika, haujawahi kubadilika. Wape watu hawa neema ya kukimbia kwako na gogokopari yale magonjwa ya kishetani leo yawaachie, mandoto ya kichawi, ndoa zilizoharibika, mateso na taabu leo ziwatoke. Wape neema ya kukukubali Yesu. Kila majini ya dini, hofu.
Kuogopa watu, toka, achia maisha ya watu hawa kwa jina la Yesu. Roho Baba, vuna tena, okoa tena, ponya tena kwa jina la Yesu Kristo ali hai, amen. Wakati sasa nakuruhusu, funika macho yako. Rema saka, funika macho yako kwa dakika moja. Yes, dakika moja, praise. Baba zangu na mama zangu nitawaambia. Ni Yesu tu. Ni Yesu tu wa kuheshimiwa. Hapo wote tunapigaga magoti, wote tunashuka. Saizi Yesu, kwa jina lako kila pepo mchafu na mwapisha apige magoti na kunyamaza kwako kwa jina la Yesu.
Mungu mwenye nguvu,
Kila ulimi ni wakati wa kukiri sasa Yesu.
wastahili heshima.
Asante Baba yangu. Asante praise. Kwa dakika moja nifanye wape nafasi watu wa Mungu. Uliyepita hapa wakati umefunika macho yako. Kwa nini unafunika macho? Na mimi niokoka nikawa nauliza maswali. Kwa nini nikifunua nini napata? Ni kuruhusu utulivu. Kuruhusu utulivu. Kuwaza ulivyoteseka. Kuuliza maswali mengi. Na tunaokoka sio tu tulindwe na pepo wachafu au tusiteseke, lakini tunakuwa na hakika ya hatima yetu, ya maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Ukifa anatesa, ndoa yako imeharibika, hauna hatia mtoto wa watu, ndoa yako imeharibiwa. Ni wajinga tu. Siku moja nilikamata mmoja nikawa na moji, nikawa naambia kwa nini mnatesa watu wa watu? Akasema tunajisikia raha, raha kuona mwanadamu anateseka. Habari njema ni hii, Yesu anasikia huzuni, anahuzunika anapoona unaonewa, anateseka. Na jioni ya leo yupo aje akupe raha, akutoe kwenye mateso, akupe raha. Utakapookoka Yesu atakata mateso hayo. Jamani, haleluya! Pepo mchafu haogopi dini, haogopi dini yako. Kuna watu na dini kubwa ya zamani yako kubwa tena, na mimi naiheshimu, ila shetani haiogopi, shetani wala haiogopi. Na una dini sana, na hata leo umeenda umesali, uenda umefunga, lakini bado una mateso. Kama hujaokoka, nanyoosha Kiswahili hapa, kama hujaokoka, pepo mchafu atakuonea, atakutesa. Na wengine niseme hii ndio habari mbaya, hii ndio habari mbaya. Mathayo anaeleza pepo mchafu anapotoka, hata leo tutamuita Yesu, atayatoa kwa jina la Yesu ali hai. Yanapotoka kwenye mwili wako, yanaenda mahali pasipo na maji, yanazunguka, yanafanya survey, yanachungulia, yanasema tayari kuna moto. Alienda kwenye ibada, ameacha dhambi, yanachungulia, alafu baadaye yanarudi tena, yakiona tayari umeanza umbea, tayari umeanza kutamani, tayari umeanza uzinzi, tayari umeanza wizi, tayari umeanza tabia chafu. Biblia inasema anaenda anachokoa wenzake saba walio waovu kuliko yeye, wanaingia kwenye mwili wako. Ndio maana umeombewa sana, hali yako ni mbaya. Nasema mchungaji, haujanipa maji. Na nani aliwaharibu wa Tanzania? Chusi kaja binti mmoja mrembo na hela zake, niombee mchungaji, nasikia mauzauza, naona kifo. Nikamwambia Yesu msaidie mtoto wa watu. Nikamwambia nenda kwa amani katika jina la Yesu, amen. Nikamwaga kabisa, nenda kwa amani. Akarudi tena, mchungaji, hauna chochote. Nikamwambia una maana gani yani? Ndio naondoka hivi. Nikamwambia ondoka kwa jina la Yesu, namaanisha ondoka. Akarudi tena, hauna cha ziada. Nikamwambia cha ziada ni jina la Yesu aliye hai, atendwa nekome nekome na mbele. Hakuna jina jingine lililopewa na damu lenye mamlaka, lenye uwezo juu ya shetani na pepo wachafu zaidi ya jina la Yesu. Ni jina la Yesu, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu. Haleluya, haleluya, ni jina la Yesu. Haogopi dini shetani. Nimekwambia okoka, anasema na dini yangu mchungaji. Shetani haogopi dini, atakutesa, amekuhuzunisha, ameiharibu ndoa yako, pepo mchafu amechukua mume wako na kuonea huruma. Kimbia.
Kwa Yesu jioni ya leo. Wenzako wamekuchezea, wenzako wajanja wamekuwa tayari, mume wako amehama. Mmoja akaniambia, mchungaji, alihamisha kidogo kidogo, alianza na koti moja na suruali, akaenda nazo, akaondoka suruali ya pili na shati, akaondoka na viatu pea zote. Sasa hivi anakuja tu mara moja, kama akisikia sana anaweza akaja akaacha kaela akaondoka zake. Pepo mchafu anaiharibu ndoa yako. Shetani sio ndugu yako, shetani sio mama yako, wachawi sio wajomba zako. Acha kujificha, acha kuogopa wanadamu wakati unateseka. Yesu yuko jioni ya leo. Kimbia mateso, kimbia taabu hiyo, uje unusuru maisha yako. Jamani, haleluya! Pepo mchafu ametesa maisha ya watu, ametesa ndoa. Ile mama anasema inakuwaje? Nikamwambia usiulize maswali ya kitoto, okoka. Hakuna maji wala kitambaa hapa. Kitambaa tunafutia jasho, kitambaa kijabeba upako. Na ndio nikwambie siri yako, una kitambaa na bado unakabwa usiku, wamekugeuza. Na nimekwambia nafurahia, maana hawale wanapenya. Unatuletea nyodo, okoka utaki. Sasa hivi wanakusubiri usiku, si unaogopa watu, na huenda uliyekaa naye ni mwenyewe anakusubiri, anasema ya Rabbi Mola, lipeleke jua lizame ili nimkomeshe. Nilimuona kwenye mkutano alafu hajaokoka, lipeleke lizame. Wewe unaogopa, nikiokoka huyu atasemaje? Anakuambia subiri giza lizame, lizame kidogo nikuoneshe. Pepo mchafu, haujawahi kufurahia. Juzi mpaka nilisikia machozi yananitoka. Akaja binti mdogo, nadhani kidato cha kwanza cha pili, akanambia mchungaji, naomba uniombee. Nikamwambia najua unasoma. Mungu alinificha kunionyesha shida yake haraka. Nikamwambia nakuombea masomo, nakuombea upako, lazima uende chuo kikuu, uwe profesa kama mimi, katika jina la Yesu. Amenenda. Naona anasema mchungaji, bado naomba kaa. Nikamwambia nini mwanangu? Anaambia mchungaji, nimeteseka siku zote tangu niko shule ya msingi, nimeteseka, niko naota, lakini sio ndoto, nikaja kujua naota natembea na walimu wangu wa shule ya msingi, nimeenda sekondari moto na waka. Nikamwambia si unasoma shule ya wadada tu? Akanambia mchungaji, ni mateso. Pepo mchafu, haogopi watoto, haogopi wa mama, haogopi wa baba. Nikasikia kuchanganyikiwa siku moja, nakutana na mama mmoja ananiambia sasa yanibaki usiku tu, yananibaka kwenye daladala, yananibaka nikiwa sebuleni, yananibaka peupe mchana. Shetani hana huruma. Yohana anamweleza, amekuja kuharibu maisha, amekuja kuchinja hatima, amekuja kuchinja na kuua. Namtangaza Yesu jioni ya leo, amekuja Yesu ili tuwe na uzima, ili tuwe na utele, ili tusionewe, ili tusikie amani. Jamani, haleluya! Shetani, pepo mchafu, haogopi mtoto, haogopi mkubwa, haogopi mkubwa au mtoto. Nikiwa Dodoma nichanganyikiwa. Nilipokwenda kwetu Tanga na mke wangu, tulienda muda fulani kuhubiri Tanga, mtoto vidogo anasema mama ajui, ila mimi ninja na nishamtesti mara kibao mama, nampiga kitu, mimi sina utani. Pepo mchafu, mtoto mdogo. Maana siku ya kwanza pepo zilikuwa zinawatoka, siku ya pili zikawatoka, siku ya nne mama zao wakaja, wanawafanyia nini huyo? Anawafanyia nini watoto wetu ndio wanaanguka anguka. Nikamwambia umewahi kukaa na mwanao, unamjua mtoto wako, tena pole yako Dar es Salaam, unayeamka saa 10 usiku au umeacha amelala, unarudi saa 5 usiku amelala, haujawahi kuongea naye. Wengine alianza kidogo kidogo, pepo mchafu alikuja kwa sura ya bibi, akasema bibi, tukaondoka naye, akanipa bibi. Siku ya pili nikaondoka naye, akanipa kikombe, lakini juisi ile haina ladha, kumbe ni damu. Na sasa nikazoea, sasa hivi napenda damu sana, na hata mama akinipiga piga naye nitamuondoa ninywe damu yake. Pepo mchafu hana huruma, haogopi watoto, haogopi wa baba, haogopi wa mama, haogopi wa bibi, anamwogopa baba aliye na Yesu, mama aliye na Yesu, mtoto aliye na Yesu. Haleluya! Pepo mchafu leo ameingia hadi kwenye simu. Na juzi Nilikuwa na marafiki zangu watafiti, walikuwa wanafanya utafiti, wakaniambia, mchungaji, rafiki yetu, rafiki wa mwisho wanaonyesha mwanadamu na kuna pepo wachafu wengi sana kwenye simu, na wewe unajua kwenye simu. Anasema kwa sasa mwanadamu anaweza akashika simu mara 300 kuliko kitu kingine chochote, mara 300. Na wewe mwenyewe si ni shahidi, unaweza ukaitoa, hamna aliyekubipu, hauangalii saa, unaifutafuta. Nani kakwambia imechafuka? Inakwambia nishike tena, inakwambia niwekee bando, inakwambia nifungue, twende hapo Facebook hapo, eh. Umeona hiyo mimama hiyo, umeona iko uchi hapo hapo, kaa na wewe unajua umeathirika. Ulianza taratibu, sasa ni bingwa wa ngono, ni bingwa. Nimeshuhudia pepo mchafu akiharibu ndoa kwa kichinga mno. Umekuwa gwiji, profesa wa kujichua sasa. Yule dada amekuja ananiambia, mchungaji, ndoa yangu hamna. Nikamwambia una maana gani? Ananiambia hamna, mume wangu hamna. Nikamwambia wewe mwanamume ni mwanamume wewe, hata wewe mfupi kama kibiriti, mrefu kama nyundo, hamna hamna maana yake nini? Akanambia hamna kitu pale. Kwa nini? Anasema na nilimkuta mwenyewe anajichua, raha yake ipo kwenye kujichua. Pepo mchafu uko hapa, uko hapa, sio kwamba unapenda, yani pepo mchafu amekamata maisha yako. Hata wakuombee, hata wakumwagie maji kutoka Ulaya, wakamwagie maji kutoka Dubai, haiwezi katoka. Dawa yake ni Yesu, dawa yake ni Yesu, alia, dawa yake ni Yesu, alia. Pepo mchafu hana huruma, yeye ananyonga na haribu anaua. Kimbia kwa Yesu we salama jioni, kimbia kwa Yesu we salama. Yule binti anasema sikuelewa imekuwaje kuwaje, nikajikuta nimetumia nauli yangu mpaka chumbani. Akapanda gari, sio daladala hizi, si Gongo la Mboto wapi shilingi 300, si Kawe Kimanzichana, si shilingi 1000. Akapanda basi mpaka mkoa mwingine. Anasema tulichati kwenye Facebook, tulichati tukakutana tena Instagram. Basi akanionyesha maungo yake yote. Alivyonionyesha maungo yake yote, akaniambia basi unakuja lini? Mwenyewe mchungaji nilijipeleka. Pepo mchafu uko hapo, huenda hujui mambo gani umeyafanya, unajutia, unasema sikupenda kumsaliti mume wangu, najua wewe ni mtu mzuri, tatizo lako pepo mchafu amekamata. Najua upendi kulewa, ila pepo mchafu amekula hela yako. Kila ukipata, kuna baba mmoja ni msomi kweli kweli, kila akipata hela lazima aende baa mpaka ziishe zote, na wanambeba wanamtupa kwao. Imekuwa ni msiba mamake. Wenda na wewe uko hapa una msiba umebeba matokeo ya pepo mchafu. Kwa nini uteseke? Kwa nini uteseke? Yupo Yesu bure, njoo uokoke leo, akatue mzigo wako. Anaweza kukusaidia, anaweza kukuponya. Haujachelewa, haujachelewa jamani, haleluya. Pepo mchafu. Na wewe unajua kuna watu wanadanganya kuliko shetani, kuliko shetani. Hata hapa leo umedanganya, umeuliza uko wapi, ukasema nipo Kimbangulile. Hapa sio Kimbangulile. Baba mmoja nikutana naye hapo hapo rangi tatu, anaulizwa na hisi alikuwa mke wake, halo, uko wapi baby? Na simu lake lenyewe linaongea kwa sauti, hapa niko Mtwara mjini. Pepo mchafu wewe, unaongopa kuliko shetani na mapepo yake. Utaki hayo maisha, nafahamu yataki, lakini dini yako imeshindwa kukusaidia. Ndio maana tumemleta Yesu. Najua upendi kunywa, Kila hela ukipata huna maendeleo. Wenzako boda boda hiyo hiyo wanamiliki nyumba, wanamiliki magari, wanamiliki miradi mikubwa. Naelewa mimi, naelewa biashara, naelewa siku. Usione hapa nimevaa suti kwa heshima ya Yesu ukajua nimetoka Marekani jana. Hakuna, ni mtoto wa Kitanzania. Naelewa kuuza mandazi kwenye kichwa, naelewa kuuza machungwa. Ukiamua kumpata Yesu, Yesu anaheshimisha, anakutunza. Huyo pepo mchafu. Wenzako biashara hiyo hiyo ndogo wanafanya makubwa. Sio kwamba hiyo yako ni mbaya, tatizo lako haujaokoka, umeipenda dini yako na mapepo yanakuonea. Kimbia kwa Yesu jioni ya leo jamani. Haleluya, haleluya, haleluya! Yu hai Yesu leo, yuko tayari kukusaidia jamani. Haleluya! Sema mchungaji, nisaidie, natamani kuacha. Na shetani haogopi Kiingereza, haogopi usomi wako. Zemi, zeyu, hakuna zeyu hapa. Unafanya zeyu, kuna uzinzi unaopiga. Si nimekuwa chuo kikuu, nimefundisha chuo kikuu, na waona maprofesa wanalala libaba na mamvi inalala na kabinti kakuzaa. Usipolala na mimi utaufaulu wewe. Usipochagua unalala na mimi au unarudi kwenu. Na vibinti vingine havina Yesu, tutafanyaje basi? Vikakubali. Mibaba meshima, ndevu zimegeuka rangi, nywele zimegeuka rangi, inafanya mauchafu. Sio wao. Unapouliza namwambia sasa mkuu, kwani umefanya uchafu na mtoto wako? Anaambia hata sielewi bwana, achana nayo maisha mchungaji, tuendelee na maisha yetu. Naambia hapana, ndani yangu nikaelewa watu sio wabaya, lakini shetani pepo mchafu amewapa magonjwa, amewapa ndoto mbaya. Uko hapo unateseka na una ndoto njema mawekota. Unaambia mchungaji, ni ndoto za misiba, ni ndoto za mauti, ni ndoto nagongwa na gari, ndoto nagongwa, ndoto nakabwa, ndoto nachinjwa. Hiyo ni kazi ya shetani. Ila jioni ni jioni ya Yesu. Yuko Bwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Baba wa watu aliyeteseka kwa miaka na miaka, akafungwa pingu, akazikata, akafungwa minyororo, akaikata. Pepo mchafu. Yesu akaenda akamwambia, leo ni siku yako. Akasujudu, akamfungua. Yule Yesu aliyemfungua baba wa watu aliyeteseka usiku na mchana, akageuza makazi yake yakawa makaburini. Leo yuko hapa, leo yuko hapa, leo yuko hapa. Haleluya, haleluya, yuko hapa, anaweza kukusaidia. Sema mchungaji, sitamani mimi, sitamani kuwa nashinda kwenye vigodoro mpaka asubuhi, sitamani. Sio wewe, wewe ni mtu mzuri. Shida ni pepo mchafu aliye ndani yako, sio wewe. Hongera kwa kuwa na dini, lakini haijakusaidia. Mtafuta Yesu jioni ya leo, umpokee Yesu jioni ya leo, aongeze thamani maisha yako. Pepo mchafu ameshusha heshima yako, uliozaliwa nao, uliokusoma nao, ukikutana nao wewe ni kama bibi yao. Pepo mchafu amekuzeesha kwenye dhambi na mateso. Ila sikiliza, ukija ndani ya Bwana, ukija kwa Yesu, nampenda Yesu aliye hai, anageuza historia, anabadilisha waliochoka, waliokataliwa, walioumizwa. Tunapewa tumaini jipya ndani ya wokovu. Yako majibu yako jamani, haleluya. Simama kwa miguu yako tukaombe. Ramaseke shatalabayande remasaka. Haujawahi kufaidi na dini yako unayo, haujawahi. Udada wako umechanwa chanwa, pepo mchafu ameuchana chana udada wako, unaona mpaka aibu. Ni ndoa gani utafungishwa? Maana wote wakikuangalia wanalia. Na Mungu alivyo ajabu, vile vimeo vikiokoka, vimeo Mungu anavipaga mapema la kweli za mbingu. Yaani Mungu naye Bwana. Kuna vimeo, wenyewe wazee wa imani mnajua. Kuna vimeo huko vilikuwa hovyo, wazinzi wa kimataifa.
Wakiokoka alfajiri, asubuhi, jioni, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, jamaa limempenda linaolewa. Yaani Mungu hana upendeleo. Huyu Yesu mzuri wewe. Yesu mzuri wewe. Wanakuita kimeo nje ya Yesu, ukiingia huku. Kwani sisi tulikuwa tunatamanika unavyoniona hapa? Yaani mwenzako hapa nimehama, natoka uzee na kuja ujanani. Ningekuonesha picha zangu za zamani utalia, utajuta. Mpaka nawazaga yule mwanamke alinikubalije? Nikiangalia picha, msuruali uko kule, mkoti kama nadhani damu nataka niwekewe damu. Ovyo ovyo. Wake zetu hawa waacheni, acha nimpende mke wangu. Najua upo mke wangu kokote ulipo, mwa. Yesu. Pepo mchafu akitoka anabadilisha maisha. Najua upendi kufanya unavyofanya. Unataka kuokoka, tulia. Tulia, utaokoka. Utaokoka. Usijali, utaokoka. Nakupa muda, tulia. Nisikilize. Hii ni jioni yako ya baraka, sogea tena mbele. Pepo mchafu. Ramaseke. Shatalamayande. Pepo mchafu atakuachia. Anasema mchungaji, nasikia kama mzito kichwa, kama nimebeba gunia. Alishukagi kwa dua wala kwa maombi na maji. Inashuka kwa jina la Yesu. Inashuka unapookoka. Ukiokoka unasikia mwepesi. Upo unanisikia na unajikaza. Unasema naogopa watu. Kimbia hadi kule nyuma na kuona. Sogea tena mbele kwa jina la Yesu. Sogea, usiogope. Shatalama yande. Wamegeuza mwili wako, wamefanya dampo lao. Ukimaliza ugonjwa huu na kuja ugonjwa huu. Ukimaliza hili na kuja hili. Wewe ulivyo mzuri hivyo, wewe ni wa kuachwa. Wamekuchezea pepo mchafu. Ila leo historia yako inageuzwa kwa jina la Yesu. Panatosha hapo, godi wa kidogo inatosha. Jesus. Shama shalata. Reketolokosakata. Jitelekasakatalaba. Aliyekuumba anajua mishipa yako, anajua nywele zako, anajua mateso ulionayo. Kama ni uchawi waliweka, kama ni nguvu za giza, kama ni mizimu ya kwenu, ukiokoka tunatengwa na kila laana na uchawi na mateso ya kila namna. Weka mikono yako yote miwili au mmoja kwa upendo kwa mtu aliye mbele yako sasa. Baba Mtakatifu, praise, endeleeni kuimba msiogope. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye uwezo na mamlaka, ulisema ukiinuliwa utawavuta wengi waje kwako. Wengi umewavuta. Ulisema wote waliolemewa utawapumzisha. Kila pepo mchafu aliyeingia kwa ugonjwa, aliyeingia kwa mateso, aliyeingia kwa ndoto, ayaachia sasa, ayaachia sasa, ayaachia sasa, ayaachia sasa, ayaachia sasa, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, anza kutoka wewe pepo, ayaachia sasa, ndio toka, ndio toka, ndio toka, ayatoka, ayatoka, weka kwa wako, toka kwa mwanamke, haya achilia, achilia pepo, achilia, weka mkono pale. Nani anasaidia mwanamke huyu? Majini haya toka, naomba lodi, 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 saidia mapepo hapa, toka, toka, toka hapa, hapa, kwa jina la Yesu. Haya toka, haya toka, haya toka, haya toka, ndio toka uchawi, toka majini, toka, beba, peleka kwa moto wa Yesu, kwa jina, peleka kule, siwakanyage watu wazuri wa Bwana, kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa, kila pepo mbaya kule kwenye pesa, iwe kwenye tumbo, iwe kwenye kichwa, iwe kwenye kiuno, iwe kwenye tumbo, popote, haya achilia kwa Mtoto huyo pasta, pasta,